Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu. Allahumma anta rabbuna wa nahnu abiduk. Alkhairu fi yadayka wash-sharru laysa ilayk. Bika wa ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa inna khayral kalami ayatul Qur'an wa khayral hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam wa khayral mawa'iz ma nafa'a wa zajar. Ayuha almustami'una alkiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lana wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa mimma qila idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi 'asiya. Watukufu wa Islam, hatuna budi ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla juu ya uwingi wa neema ambazo ametuneemesha, lakini pia neema ambazo anaendelea kutuneemesha. Na kwa nini tusimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati hakuna yeyote katika sisi Waislamu ambaye amewahi kupeleka barua kwa Allah akasema, Mwenyezi Mungu, na kutumia ujumbe huu unijalie afya na uhai? Maneno mazuri ambayo waliwahi kuyazungumza waja wema waliotangulia, maneno ambayo yamejaa tauhidi ndani yake, maneno ambayo yamejaa unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo yamejaa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walizungumza wakasema, kullu ni'matin 'ala al-'abdi min Allahi fi dinin au dunya tahtaju ila shukrin. Kila neema ambayo mwanadamu anaimiliki, sawasawa neema hiyo iwe ndani ya dini tukufu ya Uislamu, lakini sawasawa neema hiyo iwe inahusiana na mambo ya kidunia, tahtaju ila shukrin, inahitajia kupeleka shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wakazungumza wakasema, la tu'rafu ni'matu illa bizawaliha. Kawaida ya neema huwa haijulikani thamani na ubora isipokuwa mpaka pale neema ile itakapoondoka katika maisha ya mwanadamu. Mimi na wewe tukiwa kama Waislamu tuna wajibu wa kupeleka shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya neema tulizokuwa nazo kuweza kutoweka na kupotea kabisa. Ikhwatal iman, baada ya kuwa tayari tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana Muislamu kulijua na kuweza kuwa nalo. Jambo lenyewe al-istiqamatu ba'da Ramadhani, Ni kuwa na msimamo baada ya kuwa Ramadhani tayari imeshaondoka. Ndugu zangu katika imani, ma maana al-istiqama? Ni nini maana ya kuwa na msimamo kwa Muislamu? Al-istiqamatu hiya luzumu al-manhaj al-mustaqim. Msimamo wa Muislamu maana yake ni kulazimiana na njia iliyokuwa ya sawasawa, njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao walizungumza maneno yao wakasema rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika kumwamini Allah, fala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu hao watu duniani, wala hum yahzanun, lakini siku ya kiyama hawatahuzunika. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema ulaika ashabul janna, hao ambao wamemwamini Allah na wakawa na msimamo katika imani yao, basi hao ni wafuasi wa peponi, pepo ambayo tunaambiwa man dakhalaha la yamutu abada, yeyote yule ambaye atakayeingia peponi hatokufa milele, wala yahzanu abada, na hatohuzunika milele, wala yamradhu abada, na hakuna hata siku moja ambayo itaonekana huyu mtu anaumwa kwa sababu ya kuingia peponi. Ikhwata al-iman, hadithi ambayo anaisimulia Sufyanu Thaqafi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, anazungumza anasema, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie mimi maneno ambayo au jambo ambalo lipo ndani ya Uislamu, jambo hilo sitomuuliza yoyote baada yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia Sufyanu Thaqafi, akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema maneno haya, nimemwamini Allah azza wa jalla, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika imani yako. Usiseme wewe umemwamini Allah lakini bado ni mshirikina, unamshirikisha Allah. Usiseme wewe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala lakini haufuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo katika imani yako. Ndugu zangu katika imani, kupitia hadithi hii ni dalilun ala anna al-abda ma'murun ba'da al-iman billahi subhanahu wa ta'ala bil istiqama. Hadithi hii inajulisha ya kwamba Muislamu ameamrishwa kuwa na msimamo baada ya kuwa tayari amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, awe na msimamo katika imani yake, asiwe ni mtu wa kuyumbayumba, wa kupindapinda, awe na thabati katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-istiqamatu ba'da Ramadhani. Tunazungumzia kuwa na msimamo baada ya kuwa tayari Ramadhani imeshaondoka. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Muislamu qad asha fi Ramadhan, ameishi ndani ya Ramadhani, akautumia mchana wake katika kutekeleza ibada ya funga, akautumia usiku wake akakesha kwa ajili ya qiyamul layl, Kutekeleza ibada za usiku, fa alaihi an yulazima, ni lazima alazimiane, aendeleze ile tabia ambayo alikuwa nayo ndani ya Ramadhani kwa kukesha kufunga, kushinda kufunga mchana mzima na kukesha usiku kwa ajili ya kufanya qiyamul lail, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, fa'lamu anna rabba shuhuri wahid, tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu wa miezi yote ni mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja katika miezi yote hiyo. Hakuna kusema kwamba yani Muislamu amwabudu Allah kwa mwezi fulani, ama baada ya kutoweka mwezi ule akarudi katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasha wa kalla, haifai na haitakiwi. Muislamu inatakiwa aishi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuachana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wanazuoni wanatuambia al-istiqamatul muslim, Msimamo wa Muislamu baada ya Ramadhani kuondoka, la akbaru dalilin, ni dalili iliyokuwa kubwa sana ambayo inajulisha ya kwamba funga yake aliyoifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imekubalika. Funga yake na matendo yake mazuri ambayo ameyafanya Muislamu kipindi cha mwezi mzima wa Ramadhani yamekubalika. Yani inaonyesha kwamba huyu mtu alifaidika na Ramadhani. Alifaidika na Ramadhani kwa sababu anayaendeleza yale matendo mazuri ambayo alikuwa akiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anapokuwa tayari ametoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, inampasa awe na msimamo, awe na thabati. Msimamo wenyewe ni kuyafanya yale mazuri yote ambayo aliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuyaacha yale yote ambayo aliyaacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muislamu inatakiwa muabudu Allah, ukweli wa kumwabudu mpaka pale mauti yatakapokufika. Uishi katika taa, uishi katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uishi katika kufanya ibada mbalimbali ambazo umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, ikiwa Ramadhani imeondoka na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tutambue ya kwamba Ramadhani imeondoka na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna funga zimebaki. Kuna funga ya siku ya Jumatatu na Alhamis, kuna funga ya Ayyamul Bidh 13, 14 na 15 katika kila mwezi wa Hijiria. Kuna funga nyingi, Ashura na Tasua. Na ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka na tarawih, swala ya usiku, basi elewa kwamba qiyamul laili bado ipo, haijaondoka, isipokuwa tarawehe tu ndio imeondoka. Ikiwa mwezi wa Ramadhani ulijipinda kwa kuswali swala tano, Waislamu tuliswali swala tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuendeleze baada ya kuwa Ramadhani imeondoka. Tulitoa sadaka kwa wingi, lakini pia tulisoma Qur'ani kwa wingi. Tuyaendeleze yale matendo mazuri ambayo tuliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, wa min asafi shadid, na katika masikitiko yaliyokuwa makubwa, masikitiko ambayo yanahuzunisha kwa kiasi kikubwa, baadhi yetu Waislamu tunafanya ibada ndani ya Ramadhani, lakini baada ya kuwa Ramadhani tayari imeondoka, tunarudi katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, tulifanya mazuri ndani ya Ramadhani, basi tuyaendeleze baada ya Ramadhani kuondoka. Tuliswali ndani ya Ramadhani swala tano, endeleza ibada ya swala tano baada ya Ramadhani kuondoka. Lakini tulitoa sadaka kwa wingi, endeleza kutoa sadaka kwa wingi. Uliwasaidia mayatima, wajane, wanyonge, basi endeleza kuwasaidia baada ya kuwa Ramadhani tayari imeondoka. Usirudi katika maasi ya kumuasi Allah, Usirudi katika zinaa, usirudi katika kuacha swala tano ukawa ni tariku swala, usirudi katika kuwaacha mayatima ambao ulikuwa unawasaidia mayatima na wajane na wale ambao wasiojiweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Anazungumza anasema, wala msiwe kama ama mfano wa yule mwanamke wa Maka ambaye yeye alitumia muda wake mwingi, mchana mzima alikuwa anasuka ule ukili wake, mchana mzima anasuka ule ukili kama ni kitambaa au namna gani, lakini ikifika jioni mara moja anakifumua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msiwe mfano wa yule. Mmetekeleza ibada mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani, mmemwabudu Allah ipasavyo, mmetoa sadaka ipasavyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni ajabu baada ya Ramadhani ukarudi kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Ikhwata al-iman, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, al-istiqamatu ba'da Ramadhani, kuwa na msimamo Muislamu baada ya kuwa Ramadhani tayari imeondoka. Kuwa na msimamo baada ya Ramadhani kuondoka ni dalili kubwa ambayo inajulisha ya kwamba matendo yako yote uliyoyafanya ndani ya Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali. Lakini endapo utarudi katika kumuasi Allah ukafanya madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani, basi elewa ya kwamba hiyo ni dalili kubwa ya kwamba matendo yako uliyoyafanya uliyafanya kwa ajili ya ria, ili watu wakuone, hukufanya khalisatan liwajhi llahi alkarim. Ikhwata aliman, hakika msingi mkubwa wa Muislamu ambao anatakiwa kuwa nao baada ya kuwa Ramadhani tayari imeondoka ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwezesha yeye kutekeleza ibada ya funga, lakini pia kwa kumwezesha kutekeleza qiyamul laili, kwa kumwezesha yeye kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hali yake Muislamu kwa hivi sasa inatakikana iwe tofauti na hali ile ambayo alikuwa nayo kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia jambo muhimu, inatakiwa awe na hofu, aogope, ajiulize katika nafsi yake, yale matendo ambayo nimeyafanya au ile funga ambayo nimefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imekubalika? Allah ameikubali? Haina dosari yoyote? Muislamu inatakiwa ajipinde na hili, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala yataqabbalu minal muttaqin, anakubali matendo ya waja waliokuwa wema wacha Mungu. Ikhwatal iman, yauman minal ayyam, siku miongoni mwa masiku, Sayyidatu Aisha anasimulia, anasema nilimuuliza, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an hadhihi alaya, kuhusiana na aya hii. Allah anazungumza anasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Nilimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya inayopatikana katika Suratul Mu'minun.
Allah anapoelezea sifa za waumini wa kweli, alifika sehemu akasema walladhina yu'tuna, na wale ambao wanatoa ma atau, kile ambacho wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu, wana wasiwasi ya kwamba kile ambacho nimekitoa kwa ajili ya Allah, Allah amekikubali. Nilimuuliza Mtume kuhusiana na aya hii. Sayyidatu Aisha akazungumza akasema, ahumul ladhina yashrabuna alkhamra, je, hawa wenye hofu juu ya vile ambavyo wamevitoa kwa ajili ya Allah ni wale ambao wanakunywa pombe, wayasirikuna, na wanaiba? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, la yabnata Siddiq, hapana, sio hao, ewe ibnata Siddiq, ewe binti wa Abi Bakar ni Siddiq, walakinnahum alladhina yasumuna, lakini hao ni wale ambao wanafunga, wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka, wayusalluna, na wanaswali swala tano, wahum yakhafuna alla tuqbala minhum, hali ya kuwa wana hofu kwamba Allah, kwa haya matendo yangu ninayoyafanya, hizi swala zangu ninazoziswali, hizi sadaka zangu ninazozitoa, au hii funga yangu ninayoifunga, Allah haikubali. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, basi hawa ni wale ambao wanakimbilia katika kutenda kheri, wa hum laha sabiqun, lakini hao ni wale ambao wanashindana katika hilo. Ndugu zangu katika imani, ikiwa waja wema waliotangulia walikuwa wana hofu kubwa juu ya amali zao ambazo wamezifanya, wana wasiwasi hivi Allah atazikubali au hatozikubali, itakuwa mimi na wewe ambao hatujui matendo yetu yapo kiasi gani. Ikhwatal iman, alistiqamatu ba'da Ramadhan wajibatun ala kulli muslimin wa muslima. Kuwa na msimamo baada ya Ramadhani kuondoka ni wajibu juu ya kila Muislamu, ajue ya kwamba anawajibika kutekeleza maamrisho na matendo mazuri ambayo aliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkum.